Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2021, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga imetatua malalamiko ya wanachama wa Lushoto Teachers SACCOS Limited kulipwa fedha zao pindi wanapojitoa kwenye chama hicho. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga, Zainabu Bakari, wakati alipokuwa akitoa taarifa ya utendaji kazi kwa waandishi wa habari.
Tumefanya kazi za ufuatiliaji wa maazimio mawili yaliyohusu utatuzi wa malalamiko ya wanachama wa Lushoto Teachers SACCOS Limited kutolipwa fedha zao wanapojitoa kwenye chama kwa sababu mbalimbali, pamoja na udhibiti wa upotevu wa mapato katika kijiji cha Irente wilayani Lushoto. Kupitia ufuatiliaji huu tumejiridhisha kuwa maazimio yametekelezwa.
Aidha, ameongeza kuwa katika kipindi cha robo ya mwaka wa fedha 2021-2022, TAKUKURU mkoa wa Tanga wamefanikiwa kutoa elimu ya upingaji.
Katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2021-2022, mkoa wa Tanga imefanya jumla ya semina 20 kwa makundi ya watumishi wa umma pamoja na wadau wengine. Pia tumefanya mikutano ya hadhara 59 kwa wananchi katika vijiji na mitaa mbalimbali.
Kwa mujibu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Tanga, wamejipanga kufanya kazi kwa juhudi na weledi ili kuzuia vitendo vya rushwa kwa kufuatilia miradi ya serikali ili kujiridhisha na matumizi ya fedha zilizotolewa. Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro.